Wananchi wilayani Korogwe mkoani Tanga wameipongeza serikali kwa kumpa nafasi katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kijana Majaliwa Jackson ambaye ameonyesha ujasiri wa kuokoa watu zaidi ya 20 kwenye ajali ya ndege mkoani Kagera. Wananchi hao wamesema hayo kwenye mahojiano maalum na mwandishi wa habari na kusema kuwa hali hiyo inaleta motisha hata kama itatokea ajali sehemu nyingine watu watajitokeza kusaidia, kama anavyofafanua Iddy Ngoka, mkazi wa Korogwe.
Amejitokeza mtu kama yule pale, alikuwa hajaajiriwa yule, kajitokeza yeye kama yeye na akasaidia kweli. Je, kama tungekuwa na watu kama watatu wanne kwenye mambo kama yale pale, tulifikia yale maafa angetokea yale?
Asante.
Yasinge, kama angetokea mara penginepo wawili watatu, sio kuanzia wale waliotokea pale. Yule ni mtu mmoja, lakini umeona ni zaidi ya watu hata 10.
Mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Mwanukuzi ametoa pole kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msiba huo, huku akitoa pole kwa wafiwa na majeruhi pia.
Tunaungana na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwanza kwa kumpa pole yeye kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali kuu, lakini pia moja kwa moja tunatoa pole kwa wanafamilia waliopoteza wapendwa wao ambao wana majonzi makubwa sana. Tunawaombea marehemu wote, Mwenyezi Mungu awapokee mahala pema peponi, lakini pia tunawaombea wale majeruhi wote, Mwenyezi Mungu awape nafuu, wapone salama na warejee katika maisha yao ya kawaida.
Kadhalika, baadhi ya wananchi wa Korogwe wameeleza jinsi walivyoguswa na msiba huo kutokana na kupoteza ndugu na jamaa.
Tumepokea kwa huzuni kubwa sana, sababu roho za wenzetu waliopotea nao hawajategemea. Walitamani waishi kama sisi tunavyoishi sasa hivi, lakini Mungu kawapenda zaidi. Kwa hiyo tunasema tunatoa pole kwa ujumla. Ni pole kubwa na ni huzuni. Ni huzuni kwa sisi taifa.
Watu 19 walipoteza maisha katika ajali ya ndege ya kampuni ya Precision Air iliyotokea Novemba 6 katika ziwa Victoria mkoani Kagera. Kutoka hapa Korogwe mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.